Karibu katika channel hii ya Dr. Chris Mauki ambayo inakupa vitu mbalimbali vinavyobadilisha maisha yako katika maeneo ya malezi, mahusiano, ndoa pamoja na maendeleo binafsi au personal development. Natamani leo nijibu swali ambalo nimekuwa nikiulizwa mara nyingi katika kufundisha couples na wapenzi na maeneo kama hayo, ambalo natumaini kabisa kwa uelewa wa eneo hili itakusaidia sana kuyaboresha maisha yako, especially maisha yako ya mahusiano na maisha yako ya ndoa. Topic nataka kuongea leo ni tofauti 5 kubwa za mume na mke kwenye tendo la ndoa. Tofauti 5 kubwa za mke na mume kwenye tendo la ndoa. Topic ambayo nimefundisha mara kwa mara inaitwa tofauti za kijinsia na jinsi zinavyoathiri mahusiano. Kwa namna moja au nyingine unaweza kuwa umepata kafeel kidogo, lakini leo nitakusaidia kwenda deep kidogo ili niweze kukusaidia. Mungu alivyomuumba mwanadamu, mwanamke na mwanaume, amewaumba wakiwa na tofauti nyingi sana za kibiolojia na kisaikolojia, na hizo zimepelekea pia baadhi ya tofauti za kijamii. Sasa hizi tofauti za kibiolojia na kisaikolojia zimeonekana pia kule katika uwezo wao na maamuzi yao na mchakato mzima wa tendo la ndoa au sex life ya wanandoa. Na hizo tofauti, bahati mbaya sana kwa mmoja kuto kujua tofauti za mwenzake na mwingine kuto kujua tofauti za huyu mwingine, zimesababisha misuguano mingi, zimesababisha magomvi mengi, zimesababisha kuto kuelewana kwingi, na matatizo mengine na magomvi mengine yameanzia kule yakaibukia sehemu nyingine mpaka yakavunja baadhi ya mahusiano ya watu. Kumbe tu ilitakiwa mmoja ajue tofauti hizi kubwa baina ya watu hao wawili. Nataka nikupe kama 5 hivi ambazo zitaweza kukusaidia. Tofauti 5 kubwa za mke na mume katika swala zima la tendo la ndoa. Tofauti ya kwanza ambayo ni vizuri kufahamu, na nitakuwa natofautisha mke na mume, mke na mume, mume na mke katika tofauti hizi zote. Mume kwa kawaida hufurahia tendo kwanza, alafu ndio afeel lile penzi baina yenu, afeel ile intimacy baina yenu. Wakati tofauti ya hivyo, mke yeye anataka kufeel kwanza, halafu ndio mwende kwenye tendo. Kwa hiyo utakuja kugundua mwanamke anataka apate intimacy, anataka akufeel, anataka akushibe ndani yake, uongee maneno mazuri, maneno ya mapenzi, vitu ambavyo anatamani kuvisikia. Akisha feel vya kutosha, ndani yake kinafunguka kibox cha kiu ya kufanya tendo la ndoa na wewe. Wakati mume yeye, ili hicho kiboksi cha penzi cha kufeel kifunguke, anataka penzi kwanza. Sasa unakuta wasipojijua hawa, huyu anaona unanikimbiza kimbiza, wakati huyu anaona unanichelewesha. You can see the difference. Sasa inatakiwa kuelewana ili tusigombane, kwa sababu otherwise tutaboana sana, na ikiwezekana tutaacha hata tendo lenyewe, halafu mwisho wa siku hatujengi, tunabomoa. Lakini tofauti kubwa ya pili ni kwamba kwa mume tendo la ndoa ndio linatakiwa lianze, sex ndio inatakiwa ianze ili aweze kurelax. Sasa angalia mwanamke, mwanamke anataka arelax kwanza, alafu tendo lije. What does that mean? Nachomaanisha mwanamke anataka arelax, kama let's say ametoka kazini, amechoka kidogo na nini, ana issue ya kupika, anataka vyote viishe, apumzike, arelax. Alafu akisha relax, ana feel sasa kufanya tendo lenyewe. Mwanaume anataka kufanya tendo kwa sababu tendo lenyewe lile ndio litampa kurelax. Yaani mwanaume akishafanya, kwa by the way, ndio anataka usingizi unakuja, ndio relaxation inakuja. Akishafanya ndio relaxation, kabla ya hapo hamna relaxation. So angalia hao watu wawili, mmekuja mmechoka, huyu anataka mfanye ili apumzike alale, wewe unataka upumzike kwanza ndio mfanye. Hamjagombana? Lazima mmegombana. Imagine hamjui kwamba hii ni tofauti ya kwenu ya kiasili. Mtang'oana macho na mwisho wa siku tendo lenyewe mtaliacha, litawaboa kwa sababu tu hamjui tofauti. Tofauti ya tatu, ni vizuri ufahamu ukweli kwamba wanaume au mwanaume, mume huyu tunayemwongelea hapa, hufika kileleni mapema. Wanawake wengine wanasema una shida, unaumwa, wewe huwezi, una tatizo. Naomba nikwambie, kabla hujamjudge kwamba ni tatizo au kalogwa au anashindwa kufanya kitu fulani, lazima ufahamu kwamba wanaume wote wanafika kileleni mapema. Yaani maana yake ukifanya scientific research ya kuangalia pace na muda wa yeye kukaa kustahimili mwanamke na mwanaume ni tofauti. Mwanamume anafika mapema. Sasa ndio maana wengine wanataka kuongeza kitu cha kunywa, kitu kinywaji fulani, chakula fulani, wakifikiri kwamba inaweza kumsaidia kuprolong. Okay, mara nyingine wanasema okay, hard liquors na vitu kama hivyo vinafanya mtu ana prolong, lakini kwa asili wanaume huwahi. Sasa kuna ambao kule kuwahi ambako ni average kumezidi, anawahi kuliko kule kuwahi kwenyewe. Sasa huko ni factors nyingine zinachangia. Kwa mfano kukosa mazoezi, labda kuwa na stress zaidi, au kukosa stamina, au kuwa na uzito mkubwa, na baadhi ya factors nyingine kama vile hofu. Huwezi kustahimili. Kwa hiyo kuwahi kunakuja zaidi kuliko kule kuwahi. Yaani wote huwa tunawahi, lakini kuna unajikuta unawahi zaidi, ambayo sasa ndio inawasumbua sana wanawake. Kwa hiyo ni vizuri mnapokuwa kwenye mahusiano muwe na maongezi na mazungumzo mazuri ili kujua huku kuwahi kwake ni kule kuwahi kwa kawaida au kumekuwa kuwahi kwa kuwahi, ili muweze kusaidiana. Tofauti nyingine ya nne itakayokusaidia ni kwamba mwanaume au mume kaumbwa na Mungu, anaweza kufeel, kutamani kufanya tendo wakati akili yake iko frustrated, wakati anaweza kuwa ana hasira, yani wakati yuko emotionally disturbed, bado anaweza akafeel kufanya tendo la ndoa. Anaweza akawa na hasira, anaweza akawa frustrated, anaweza kuwa amechanganyikiwa kidogo, anaweza kuwa kuna vitu hajakaa vizuri, anaweza kuwa yuko kwenye negative emotions, lakini bado akatamani kufanya tendo la ndoa. Na kuna spishi fulani ya wanaume ambao wanapokuwa stressed sana, kiu yao ya tendo la ndoa huongezeka. Sasa ni vizuri ufahamu kwamba wanaume wako hivyo. Tofauti na mwanaume, mwanamke yeye anapokuwa emotionally disturbed kidogo tu, anakata system yote, hakuna nyaya zinaunga hata moja. Haelewi kwa nini unamgusa, unahitaji tendo wakati kuna kitu hujaomba msamaha, kuna kitu hujaongea naye vizuri, kuna kitu alikwambia umkumbushe hujamkumbusha, kuna kitu hamjaweka sawa, kuna kitu umezira. Haelewi kwa nini. Kwa nini? Kwa sababu yeye system yake yote inategemea mpatano wa kila kitu kwenye system, ndio atakuwa sawa. Kwa hiyo ni vizuri ufahamu ili uweze kumsaidia na yeye pia aweze kukusaidia. Tofauti ya tano na ya mwisho ni kwamba mwanaume, mume huyu anawaka na kupoa kwa haraka kuliko mke wake. Kuwaka sio moto, sio kuwaka moto. Yaani maana yake ashki yake, kiu yake ya penzi inawaka haraka sana. Anaweza akakutana wewe kwenye ndege na mwanamke kwenye ndege au kwenye basi, anaweza kukutana na mwanamke kwenye safari, wakati huo huo akashampenda, ashamwambia atamuoa, akamwambia tukishuka twende hoteli, na anaweza akataka tendo la ndoa wakati huo huo. Sasa kama mnasafiri na treni ndio mko bewa lile la first class, ndio atatakia huko huko kwenye treni. Yaani ana uwezo wa kutangaza kila kitu na ataoa na atafanya engagement lini siku hiyo hiyo. Moto wake unapanda haraka, lakini bahati mbaya jinsi ambavyo unapanda haraka unapoa vile vile mapema sana. Na ndio maana watu wengine watafiti wamemfananisha mwanaume na microwave. Unafahamu ile joko la kupasha chakula moto, unapasha inapata chakula moto sana alafu kinapoa haraka sana. Lakini wanawake wamefananishwa na oven ambayo inapata moto taratibu sana, ila ikishashika moto kupoa kwake. Ndio maana wanawake anaweza kumwambia leo nampenda, ukaona anakuchukulia poa, na kama anakuzingua, kama hataki, taratibu anapata moto taratibu. Akishashika moto, bahati mbaya wanaume wanakisha shika moto ama haraka, anatoka haraka, mwanamke anabaki kule. Ndio maana wanaume wake lugha yao moja common, umeniumiza, umenipotezea wakati, umenifanya nimejuta. Kwa sababu alikuwa anapanda taratibu akifikiri jamaa atakaa, jamaa atakaa. Alipofika peak, jamaa akashuka muda ambao hata haueleweki ameshuka lini. Hizi tofauti tano na nyingine nyingi ukizifahamu zitakusaidia. Na hii ni sehemu ya kwanza. Siku nyingine nitakupa sehemu ya pili ya tofauti hizi hizi, kwa sababu ziko tofauti nyingi. Naomba uzitumie hizi kuboresha mahusiano yako na sio vinginevyo. Naitwa Dr. Chris Mauki.